Halo, mambo vipi? Jina langu ni Chilu Entertainment. Niko hapa leo kwa ajili ya kukupa vitu tofauti tofauti, maujuzi tofauti tofauti na vitu vingine kadha wa kadha. So kabla tujaendelea, na kuomba uonapo video hii basi usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia upatapo video hii basi angalau huo umeiangalia, huo umeitizama hata kwa 80%. Itakuwa umenisaidia mtu wako, itakuwa umeniwezesha mimi kuendelea na video zingine na vitu vingine tofauti tofauti. So leo tuzungumzie mada ya music production. Music production ikiwa na maana ni kwamba tunazungumzia leo, mada leo tunazungumzia kuhusu studio ya kurekodi audio, iwe ni nyimbo, iwe ni shairi, iwe ni nini, lakini tunazungumzia pale sehemu ambapo wewe unatakiwa kurekodi kitu chochote kwa mfumo wa sauti, ndo tunaita ni music production, audio production. Kwa hiyo ni vitu gani ni kwanza unatakiwa ujue ni vitu gani unatakiwa kuwa navyo ili kuanzisha hiyo audio production na vitu tofauti tofauti. So kabla hujafanya kitu chochote, kwanza inatakiwa uwe na idea ya music au audio, uwe na idea kwanza. Kwanza uwe na idea, uwe angalau. Tunapozungumzia kuwa na idea, moja kwa moja tunamaanisha ili kazi yako wewe uiandae ipasavyo kwa moyo mmoja na kwa utimilifu zaidi. Unajua watu wengine sio vizuri unafanya una plani kitu afu unakurupuka. Yaani unafanya tu kwa vile wenzangu anafanya na mimi nafanya. Sio hivyo. Kitu unatakiwa uwe na idea mwenyewe, utafanya kwa kujitolea na utaweza kufika malengo. Kwa hiyo hatua ya kwanza unayotakiwa kufanya ni kwamba unatafuta yale mahitaji kamili ya studio yako. Mahitaji kamili tukianza na producer. Unatafuta producer. Kitu cha kwanza unatafuta producer. Ukishampata producer, then mnashirikiana wewe na producer wako kuvitafuta vile vitu kwa maana ya kuvinunua. Kwa hiyo wewe na producer wako moja kwa moja mnapanga pale mahitaji ya studio. Kwa haraka haraka ni unaandaa chumba, kama ni home studio basi unaandaa vizuri, unaandaa chumba, unakipiga sound proof. Kuna kitu kinaitwa sound proof. Nadhani wale wote ambao washawahi kufika studio, ninaposema sound proof itakuwa wanaelewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo wewe na producer wako moja kwa moja mnapanga pale mahitaji ya studio. Kwa haraka haraka ni unaandaa chumba, kama ni home studio basi unaandaa vizuri, unaandaa chumba, unakipiga sound proof. Kuna kitu kinaitwa sound proof. Nadhani wale wote ambao washawahi kufika studio, ninaposema sound proof itakuwa wanaelewa zaidi na zaidi. Kwa